Ya, e bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi tena? Karibu katika YouTube channel yetu ya Kijiweni Kwetu. Ni mimi Henrick Julius Malifimbo wa Kijiweni Kwetu, na nipo kukuandalia kipindi hichi cha ufugaji, kwa maana ufugaji ni ajira huru, na leo nipo kutoa fursa kwa vijana wanaopenda kufuga, wanaopenda kuingiza hela kupitia ufugaji. Leo nitawaelezea kuhusiana na nguruwe kiundani, kwa sababu watu wanaweza kawa kwa nini unafuga, kwa nini unafuga, hawamjui nguruwe kiundani, na leo nipo kukuelezea wewe kiundani zaidi kuhusiana na nguruwe. Kwanza nitaanza kwa sifa zake. Leo nitakuelezea sifa za nguruwe kiundani kabisa, na naomba unielewe. Kwa wale ambao wanapenda kuandika, basi wanaweza wakachukua notebook au karatasi ili kuweza kuandika, lakini kwa wale ambao wenye vichwa vyepesi kidogo kama cha kwangu, tunaweza tukaendelea na somo letu. Sawa jamani? Naanza na sifa ya kwanza nguruwe. Kwanza, nguruwe ana macho madogo sana ukifananisha na wanyama wengine, lakini pia nguruwe ana pua kubwa kwa kwenda mbele. Ni moja kati ya wanyama wenye sifa za kitofauti katika pua pia. Lakini pia huyu ana mkia mfupi sana. Nguruwe ana mkia mfupi uliojiviringa. Sijui ushanielewa. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mnyama huyu, lazima utakuwa unanielewa kiundani. Lakini pia nguruwe ana kwato nne kwa kila miguu, kwa maana mbele kwa ajili ya kuchimba na kukimbia, lakini pia anaweza kuzaa mara mbili kwa mwaka. Kama utamlea vizuri katika matunzo mazuri, anaweza kuzaa mara mbili kwa mwaka. Lakini pia nguruwe anaanza kuzaa akiwa na miezi 6 mpaka miezi 8. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na ufugaji wako na kujua ni miezi ipi nguruwe wangu anaweza akawa kuniletea uzao. Kwa hiyo ni kuanzia miezi 6, sorry, kuanzia miezi 6 mpaka miezi 8 nguruwe anaanza kukuletea manufaa, anaweza kukuletea mafao. Kwa hiyo lakini pia nguruwe, usichokijua zaidi kuhusiana na nguruwe, nguruwe ni mnyama pekee ambaye anafugwa na pia anaishi porini, lakini pia anaishi nyasi, lakini pia anakula nyasi, lakini pia anakula nyama pia. Kwa hiyo ni wanaitwa kama sikosei ni carnivorous hao. Wana uwezo wa kula nyasi, lakini pia wana uwezo wa kula nyama. Lakini pia nguruwe bwana jamani, hutumika pia kutengenezea ngozi yake. Ngozi yake hutumika kutengenezea brush za kawaida. Kama wewe ni mtumiaji mzuri wa brushes hizi za nyumbani, za majumbani, kufulia nini sijui nini, lile ni zao kutoka kwa nguruwe, kama wale wasiojua. Kwa hiyo shukrani sana kwa kujua baadhi ya sifa za nguruwe. Kwa hiyo naomba niende moja kwa moja kukuelezea nguruwe anazaa watoto wangapi, namna gani unaweza ukawatunza watoto wa nguruwe, namna gani unaweza ukafanya wale watoto wakaja kuwa uzawa mzuri pia wa nguruwe. So usiache kuendelea kukaa katika kiti chako, kuendelea kunisikiliza mimi ninavyoendelea kukuelezea na kukufundisha kiundani zaidi. Ni mimi Henrick Julius Malifimbo. Naam. Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Kijiweni Kwetu. Nimerudi tena kuwaelezea kwa watoto wangapi nguruwe anaweza akazaa kwa mwaka, lakini pia watoto idadi yake inaweza ikawa ni wangapi, lakini pia naenda kuwaelezea kiundani vitu vingi, yani utajifunza vitu vingi sana leo kuhusiana na nguruwe ambavyo hukuwahi kufikiria na wala haukuwahi kuvijua before. Kwanza leo napenda kuiongelea pia pua ya nguruwe. Nguruwe ni mnyama mwenye pua ya kitofauti kulinganisha na wanyama wengine wote, kwa sababu kwanza ana pua ndefu ambayo ina urefu usiopungua sentimita 20 kwa nguruwe mkubwa hadi sentimita 15, 15 hadi 20. Kwa hiyo ni nguruwe ana pua ndefu, lakini mbele ya pua yake kuna mduara pale una nyama nyama zile ni nyama ngumu sana ambazo zimebebwa na mfupa mgumu ambao unatoka kwenye uso wake, kwenye kichwa mpaka kwenye pua. Kwa hiyo kuna mfupa ambao umeunganisha pua yake na kichwa ambayo ina urefu usiopungua sentimita 20 hadi 15. Kwa hiyo pia tunapenda kuielezea pua yake kwa sababu pua ni kitu pekee ambacho nguruwe kinamsaidia katika ukuaji wake na katika uendeshaji wa maisha, kwa sababu Ana pua ambayo kwanza inamsaidia kunusa. Pua ya nguruwe inanusa umbali mrefu, una detect vitu vingi. Lakini pia ukiachia mbali hayo yote, pua ya nguruwe inamsaidia yeye kuweza kuchimba pia. Unajua nguruwe anachimba kwa kutumia pua, ana pua ngumu sana, pua ngumu sana, pua ngumu sana ambayo aisee huwezi hata kuzuia, ile inachimba mpaka simenti. So ndio maana tunashauriwa tunapotengeneza mabanda ya nguruwe tujitahidi tuweze kuweka simenti yenye kiwango kigumu, kiwango kikubwa zaidi. Yeah, kwa hiyo lakini pia sorry. Okay, tuendelee na somo letu. Nguruwe kwa mwaka anaweza akazaa mara mbili tumesema, na kwa uzao mmoja nguruwe anaweza akazaa kuanzia vitoto 6 mpaka vitoto 19, 20. Naam, ndugu mtazamaji, ni kweli nguruwe anaweza akazaa mpaka vitoto 20, 19 kutokana na wewe utunzaji wako wa nguruwe hao na namna gani unawalisha, namna gani unawaongoza katika tiba mbalimbali, kwa maana ya chanjo, kwa maana ya sindano, schedule zake unapata protocol za ufugaji. Kwa hiyo na mbegu pia inategemea na shambani kwako una mbegu ya aina gani. Kama shamba lako una mbegu nzuri, maana yake utapata mazao mazuri, utapata vitu vizuri ambavyo Watanzania wanavihitaji. Sijui ushanielewa jamani. Kwa hiyo tujitahidi tuwe na mbegu nzuri shambani, tuwe zingatie ulishaji na vyakula, na hiyo yote itatusaidia sisi katika ufugaji wa nguruwe. Ndio nguruwe anazaa watoto wengi pia. Kwa hiyo tunaona ni kiasi gani mtu unaweza ukatengeneza faida kubwa ndani ya muda mfupi ukiwa katika ufugaji ambao ni matija, unazingatia ufugaji wake unaendaje, na hivyo vitakusaidia sana, vitakusaidia sana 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 katika ufugaji wako. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kuzingatia ni zingatia tiba, zingatia chanjo mbalimbali, kwa sababu nguruwe akizaliwa kuna protocol ambazo huwa inabidi ufate kabla ya kuzaliwa kwake. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uangalie, nguruwe anapojifungua kunahitajika uangalizi mkubwa wa nguruwe huyo. Uangalizi upi? Kwanza nguruwe inatakiwa awe amekula ameshiba. Asiposhiba maanake ataenda kula watoto, akikasirika sometimes waga ana lazima anakula watoto. Kwa hiyo uangalizi mkubwa unahitajika wakati wa kujifungua wale watoto. Lakini pia yote 9 10, nguruwe tumeona ni anazaa vitoto vingi, kwa hiyo kuna aina ya unyonyeshaji inabidi protocol zifuatwe. Wakati wa kunyonyesha nguruwe anaweza akawa anataka kunyonyesha, lakini nguruwe wale watoto wanakuwa wana meno. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa teething. Teething inafanywa 3 days baada ya kujifungua yule mtoto, yule nguruwe. Kwa nguruwe akizaa kama leo, siku 3 mbele anafanyiwa kitu kinaitwa teething, ambacho anatoa meno yale ya watoto ili wanaponyonya wasiweze kumzuru wala wasiweze kumuumiza mama wakati wa kunyonyesha. Na ile inamsaidia sana nguruwe kuwa na morali na kuwa na uwezo wa kunyonyesha wale watoto kwa muda mrefu. Lakini wakiwa wanamng'ata, wewe mwenyewe you can imagine mtu unavyosikia maumivu ukiwa unang'atwa. So pia baada ya siku 3 pia inabidi wapewe sindano ya iron kwa ajili ya mifupa na joto. Unajua nguruwe wakiwa wadogo wanakuwa wana lack of iron, kwa sababu mama pia anakuwa ametoka kutoa vitu vingi, kwa hiyo kunakuwa kuna lack of iron. Kwa hiyo iron inahitajika sana kwa watoto wanaotoka kuzaliwa wa nguruwe. Lakini pia baada ya siku 21 kuna kitu wanafanyiwa kinaitwa doping. Doping hiyo ni baada ya siku 21, kwa maana hii doping unafanya unakata mkia, yani kwa sababu nguruwe wakiwa wadogo wanakuwa wanacheza cheza wanacheza cheza wanacheza cheza sana, wanakuwa wana fujo nyingi sana. Kwa hiyo wakiwa na meno wanaweza wakasababishiana kung'atana mikia, kwa hiyo wanatengeneza majeraha. Kwa doping unaweza ukawakata mkia ukawaacha, lakini pia ndani ya siku 21 hiyo unafanya repetition ya iron. Sindano ya iron lazima uirudie tena baada ya siku 21 kwa sababu zinakuwa muda wake ushapita, na ile maana ya kurudia maana yake ni ile sindano inakuwa ni ya mwisho na haurudii tena kuchoma sindano nyingine ya iron baada ya siku 21. Kutokea hapo ufugaji utaendelea kwa kawaida, kwa maana kila baada ya miezi 3 utakuwa unachoma sindano za minyoo na vitamin, lakini pia utakuwa unawapin, unawaweka earring, kwa sababu wale nguruwe ukishawapin wanakuwa ni kama alama kwao.
Unakuwa unajua kabisa yule amepata chanjo, yule ameshapata hiki, yule amepata hiki. Ni sign ambayo inaweza ikakufanya wewe kuwa aware na ufugaji wako, itakuwa inakufungua vitu vingi, sijui ushanielewa. Yeah, kwa na maana ya ufugaji wa kisasa ndio hiyo sasa tunaongelea. Unafanya pini, chanjo, doping, teething. Hizo ni aina za, yani ni namna za ufugaji wa kisasa hivi. Kwa wewe kama ni mfugaji unatakiwa kufuata hizi protocol. Lakini pia vitu ni vingi sana, vitu ni vingi, vitu ni vingi vya kujifunza kwa nguruwe. Kwa baada ya siku 21 wataendelea kuishi, utaendelea kuwapa chanjo, utaendelea kuwafuga. Make sure banda linakuwa safi kama nilivyoelezea kwenye clip iliyopita, namna gani ya kufanya usafi wa banda nimeshaelezea jamani. Kama hujaona nenda kaangalia clip ya nyuma, utajifunza vitu vingi, kwa maana nimefundisha vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo usisite kwenda kuangalia, usisite kwenda kujifunza. Kwa maana nguruwe ni mfugaji mzuri. Watu wanasema nguruwe ni mchafu, ni mchafu, lakini nguruwe ni moja kati ya viumbe ambavyo vinatakiwa, yani ni visafi kiukweli, kwa sababu usichokijua kuhusiana na nguruwe, anakokula na anakokula ni tofauti, na sehemu ambako yeye anaweka uchafu wake anachagua yeye mwenyewe, huwezi kumpangia. Kwa hiyo nguruwe ni kiumbe msafi. Nguruwe ni mnyama ambaye kiukweli ana faida sana endapo kama utamtunza kifaida. Ukimtunza kifaida atakupa faida, ukimtunza kihasara ni hasara pia. Kwa hiyo ufugaji wa nguruwe pia unahitaji watu wakubwa wenye akili wanaojua kuendesha nguruwe yeah. Lakini pia leo ningependa kuwakumbusha kitu kimoja cha msingi sana katika ufugaji. Mtu unavyofuga, mimi kwa binafsi yangu napendekeza, kwa binafsi yangu mimi ni mfugaji wa muda mfupi, nimeanza juzi, lakini nimeona faida kubwa sana ukifuga. Kwa wale wanaoanza, uanze na nguruwe mwenye mimba ambaye ni tayari amesha kuwa amepandikizwa kwa dume, ni nguruwe mkubwa. Kwa hiyo siwashauri kuanza na nguruwe watoto, anzeni na nguruwe wakubwa ambao tayari wanajua nini, yani nguruwe ana ujauzito, anakuja kwako ni kujifungua na kuanza tu kumfuga. Kwa wafugaji wadogo wanaoanza kama mimi, nawashauri jamani, anza na nguruwe ambaye tayari mwenye mimba, atakusaidia vitu vingi sana, kwa sababu utamfuga muda mchache na utaanza kupata matunda. Pia nguruwe ni mnyama wa kufungiwa sana ndani, asiwe anatoka toka nje. Nguruwe mfungie ndani, akae ndani ili ajifunze vitu vya ndani. Akizurura sana, kuna vitu vingi atakutana navyo, atakutana na mavumbi, manini, uchafu, kwa atapata magonjwa kama amonia hivyo yani. Kwa pia kuna magonjwa, clip inayokuja hapo nitakuelezea kuhusiana na homa ya nguruwe. Huo ni ugonjwa tofauti sana, kwa hiyo nitawaelezea na mtajifunza. Leo ningependa kukuelezea kitu cha kitofauti kama nilivyoelezea kwenye clip hizo zilizopita. All in all, natumaini umejifunza, umeenjoy. Usisahau kulike, kushare, comment, kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kwa kwanza kupata video zetu na uweze kupata updates zote zinazokujia. Naam. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Kijiweni Kwetu, natumaini umeenjoy, natumaini umejifunza, natumaini umepata somo ambalo kiukweli lazima utaenda kuwafundisha na wengine juu ya ufugaji wa nguruwe. Kwa hiyo usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kuwa wa kwanza na kuendelea kupata updates nyingi zaidi kuhusiana na chaneli yetu.